Tumefika Fuoni, kituo cha polisi. Nyuma yangu ni kwamba kuna kituo cha polisi ambapo hapa nilipokaa pia nyuma yangu kuna barabara ya Fuoni, barabara ambayo Faisal mchezaji wa Yanga amepata ajali katika eneo hili, na kwa mujibu wa shuhuda ambaye tumezungumza naye alikuwa anasema kwamba Faisal alikuwa anapinda kutoka kwenye ile junction na kuingia pale Kaosh kwa ajili ya kwenda kuosha gari lake, ndipo bodaboda ambaye alikuwa na kasi alikuja na akavamiana naye, na bahati nzuri gari hiyo tumebahatika kuiona kwa macho, lakini bahati mbaya gari hiyo hatukuruhusiwa kuichukua video mara baada ya kufika kwenye kituo cha polisi hapa, na jitihada zetu za kumtafuta mkuu wa kituo cha polisi zimegonga ukuta mara baada ya kufika hapa na kutaka kuzungumzia, lakini ndio hivyo, mazingira hayakuruhusu. Lakini pia Ayo TV wakati iko hapa imefanya mawasiliano na RPC mjini, lakini kwa bahati mbaya naye pia hakuweza kushika simu. Huyu hapa ni shuhuda ambaye aliona tukio hili mwanzo mwisho, na hapa anatuelezea tukio hili la ajali ambayo iliyosababisha gari ya Faisal kuharibika mbele vibaya kwa mujibu ambavyo tulivyoiona, lakini bahati mbaya, bahati nzuri hatukuruhusika kuichukua video wala kuipata kwa picha.
Kwa jina naitwa Edwin Msafiri, nakaa hapa Fuoni kituo cha polisi, mfanya biashara. Mimi nilikuwa nimekaa hapa. Sasa gari ilikuwa inatokea kama inatokea kule mjini kule. Inaenda pale kaosh pale. Haya ndo pale mwenye Honda alikuwa anatokea kule Bububu kule. Anaelekea huko mjini. Wewe Faisali alikuwa anaelekea pale kaosh pale. Wewe mwenye Honda akaja, alikuwa yuko speed. Ndo akamgonga kwa mbele Faisali. Faisali akasimama, yule mwenye Honda yule alivyoona amesababisha ajali, kaanguka pale, alivyoanguka katoka nduki mbio kakimbia. Hatukujua mwisho amefikia wapi. Ndo pale traffic wakafika, walipofika tu Fei akampeleka pale kituoni, hatujui kichoendelea ni nini.
Kwa hiyo nataka kutuambia Faisal alikuwa anatoka maeneo ya mjini anaelekea huku Fuoni.
Anaelekea huku Fuoni. Sawa sawa.
Na ajali sasa ilitokea yeye yupo katikati ya barabara au yupo kwenye ile junction katikati pale?
Alikuwa hapo junction hapo amesimama.
Okay, sasa baada ya ajali hiyo kutokea, magari ilikuwaje nyuma? Alikuwa amesimama au magari yalikuwa na uwezo wa kupishana mengine kuendelea?
Alikuwa anaweza kupishana kuendelea. Alikuwa anapishana yanaenda, yaona ajali ndio akasimama kuangalia tukio likueje. Sawa sawa.
Na baada ya tukio hilo sasa Faisal alishuka kwenye gari hapo hapo na kuangalia ilikuwaje?
Hapana, hakushuka. Alikaa kwenye gari. Alivyokaa kwenye gari ndo akaja trafiki, akashusha kioo. Trafiki akamwangalia, ndo akamwambia apeleke gari pale kituoni pale.
Kwa hiyo nataka kuniambia alikaa kwenye gari kwa muda gani bila kutoka kwenye gari?
Zilipita kama dakika mbili mpaka hakutoka kabisa.
Hakutoka kabisa.
Hakutoka kabisa. Ila ile ni baada ya kumwona mwenye Honda amekimbia.
Wakati huo sasa, wakati Faisal yupo wakati hajashuka kwenye gari, ina maana huyo bodaboda alikuwa tayari ameshakimbia.
Amekimbia sana. Yaani ajali ilipotokea tu akatoka pale mbio nduki kasepa.
Kwa hiyo ina maana Faisal sasa, kwa ulivyoona wewe, Faisal alikuwa anaelekea wapi? I mean, anaenda wapi sasa?
Unaona ile kaoshi ile pale ndo aga anakoshea gari yake pale pale, alikuwa anaelekea pale kaoshi. Alikuwa anapeleka pale kaoshi ndo aga anakoshea gari yake pale. Moja mtu anapita, lakini muda ule sio kwamba palikuwepo na magari kule. Yaani yeye kutokana na yeye mwenye Honda alikuwa speed. Kwa hiyo yeye ndo akasimama pale akamuona mwenye Honda ndo akaja anampamia pale mbele.
Na wewe kama shuhuda ambaye umeona ajali hii, gari ya Faisal ilikuwa katika hali gani?
I say pale mbele pale naona wameharibu vibaya pale kwa mbele pale.
Kwa mbele.
Kwa mbele. Lakini sehemu nyingine iko vizuri.
Bodaboda naye alikuwa katika hali gani?
Yule bodaboda hata hatukumuona. Yaani hivyo pikipiki tu ndio ilikuwa ieleweki pikipiki. Yeye mwenye bodaboda hatujua na hali gani, kwa sababu alivyoanguka tu akakimbia.
Bodaboda nao ilikuwa katika hali gani? Iliumia sana au haikuumia?
Mno mno imechakaa vibaya ovyo, imechakaa hasa. Imechakaa vibaya ovyo.
Kwa hiyo baada ya hapo watu baada ya kumuona Faisal walikuja wakazongea au nini kilitokea hapo?
Walikuja wakazonga pale, yeye akapandisha kioo fresh, akaa mde.
Alipandisha kioo. Na watu walikuwa ni wengi sana.
Mno mno. Walikuwa wengi sana sana.
Sawa. Kitu gani ambacho ulichokishuhudia labda ambacho hatujakiona?
Pale hakuwepo cha maana zaidi ya pale kuona wazazi wake na yule mwenye Honda walikuja pale kituoni.
Walikuja.
Basi ndio ikawa hivyo bosi wangu.
Bodaboda iliruka mbali.
Iluka saa ilitoka pale kama mle kama mita kama 30 hivi.
Ilisogea mbele zaidi.
Kama mita 30.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante sana bosi wangu.